Yeah, walosema nitafeli leo wanansubiri feli, wana mafuta ya kidebo wameshindwa kupita sheli, wanalazimisha peni iwe penseli, wanajijua ni maboya, wanataka zamishe meli. Oe bana, ukitaka vitu vizuri, kufuatilia mambo yote yanayotokea kwenye habari katika nchi yetu, lakini pia kwenye mziki na sehemu zingine tofauti tofauti, basi usiache kufuatilia PTV. Hapo unapata kila kitu, unapata burudani, unapata wasanii wakali kama sisi hapa, au sio? Yeah, usiache kusubscribe na kuifuatilia PTV baby. Sembo.
Kama kawaida bwana, mdogo wako ameachia ngoma bwana Chinga.
Sana. Chinga karudi mjini.
Dharau.
Na Chinga akosei kila siku. Hebu angalia chupa. Alafu Gigy Money nimempenda.
Gigi.
Harmonize kwa mara ya kwanza umenifurahisha kumweka Gigi. Gigi ni dada yetu, japo kwamba watu wanajaribu kumshusha, kumpoteza, tumemrudisha mjini. Yaani pale Gigi karudi mjini, ndio ajue kabisa Gigi sasa hivi watu wanayemsupport ni Konde Gang, sio chafuni kule. Kule wala wamsupport.
Na kule upande mwingine kule.
Si aliongea juzi kati hapa? Unajua Gigi ni mpambanaji sana. Gigi anajitoa kwenye kila show ya msanii na apata hata 100. Gigy Money.
Yeye ni msupport tu.
Si mmoja tu bana, utakuwepo. Ana shida. Ana support akina Chino, akina Mario, akina Diamond, akina Alikiba, akina Mr Blue, akina Darasa, akina, lakini wao wanashindwa kuthamini mchango wake. Na ndio maana Gigi ameona bora ndio upande wa pili. Upande wa pili amekuja tu shavu. Yuko na tembo mle ndani. Kitendo cha kuwa na tembo tu, dunia imesha kujua. Wewe tembo nani huyo? Mdogo wangu, yuko wapi UTZ? Mlete Uingereza. Shavu hilo.
Gigy Money nimeona the way anavyotoa moshi kama Harmonize.
Kwanza mimi unajua ile video nimeangalia kama mara 10 hivi. Harmonize nimeshamzoea. Ibra nilimiss. Nilikuwa niko busy na Mario na Ibra na Gigy Money. Gigi ni bonge la Sister Dome. Unajua mimi sikujua kama Gigi huyu.
We.
Huyu nani anakuwa mpepe huyu? Alafu unajua Harmonize anampigia kelele, unajua yani umekaa na mwanamke fulani chizi alielewi, yani anapiga kelele muda wote. Mpaka sometimes ukafika sehemu kashuka, yani unaona sasa huyu mwanamke nilikuwa naye mbona mpaka yani maana yake ni kwamba tutumie akili kulenga wasichana wa kuwa nao. Yaani pale Harmonize ametufundisha kwamba yuko na mpenzi wake, lakini mpenzi wake maji ya mo. Yaani kivuruge. Yes, unajua yani maana yake ni kwamba tujaribu kuwa na wasichana ambao kidogo wanaeleweka. Ujue mimi nakumbuka miaka kama 6 nyuma nilikuwa na mtoto mmoja hivi, kabla bado sijafanya mambo yangu huku, kabla sijafanya mambo yangu. Ni mwanamke mzuri tu. Lakini toka nizaliwe nilikaa nyumbani au naamka usiku saa 6 nachoma udi namuomba Mungu, Mungu, kwa nini umenipa mtu sio sahihi? Yaani kwa nini umenipa mtu sio sahihi kwangu? Yaani huyu mtu uliyenipa Mungu utanichukua mapema kabisa. Naomba huyu mtu mpunguze tafadhali. Sawa, tumekutana kimahusiano nini, nampenda, ananipenda, lakini haya sio mapenzi. Kuna mmoja hapa atatangulia kwako. Sasa mimi sitaki wa hivyo. Naomba unipunguze. Niliomba dua babu kama miezi miwili. Mungu kaisikia. Nilishukuru na nilipiga, yani oya, nilichinja kuku nikalost nikala. Kuna wanawake sio kwa nao ndugu yangu, ndio huyo aliyekuwa na nani? Harmonize leo. Wapi? Sijui leo kwenye kichupa mle cha Ibra. Yule mwanamke ana sigara, hana pombe, yuko bwi. Yuko na bwana wake. Lakini mle kwenye gari utasema labda Harmonize ndo anaimba. Anapiga kelele. Yaani kama ile mwanaume gani wewe? Sijui nini, sijui nini. Yeah. Mwamba mpaka anafanya hivi, anaona dai mbona shida hiyo? Sijui unaelewa sijui.
Vuruge huyo.
Kwa hiyo kuna watu wa kuwa nao. Maana yake pale Harmonize ametufundisha kwamba jamani, kuna wanawake vivuruge, kuna wanawake vichwa ngumu, kuna wanawake hawaeleweki. Sasa mwanamke aliyekuwa na yeye kwenye ile video ndio yule Gigy Money. Yaani kelele tupu.
Chinga watu walimmiss kweli kweli na amekuja na hii ngoma. Unadhani mwaka huu Ibra anaweza kawa ni mwanamuziki wa aina gani?
Mimi Chinga mwenyewe nilimmisi. Na Chinga swali kaa kimya kwa sababu ngoma hamna, hapana. Chinga hapa katikati kulikuwa kidogo na sitofahamu kati ya yeye na zile platform zao za muziki. Kwa hiyo alikuwa anafuatilia weke mambo sawa. Nadhani kila kitu kimekaa sawa. Kwa hiyo mwaka mimi naamini huu mwaka wa Chinga huu. Chinga atakuja kufanya vitu vizuri. Wewe chukua hichi.
Chinga atakuja kufanya vitu vizuri. Chinga ndani na makolabo mengi ya wasanii wa West, wasanii wa wapi sijui, wapi wapi. Yaani ana makolabo kama manne hivi makali yani. Sawa? Na hapa ninavyokuambia kama wiki mbili mbele au wiki tatu ataondoka. Kuna nchi anaenda kumalizia nini kichupa. Kwa hiyo tutarajie vitu vingi. Sawa? Chinga ni msanii mzuri sana. Na hata siku alitambulishwa na Harmonize watu walimpokea vizuri sana. Na kila mtu amemiss Chinga. Sasa Chinga huyu wa dharau, huyu ndio Chinga tulikuwa tunamtaka sisi kwa mara ya pili tena. Yes.
Mwamba kaja mjini.
Mwamba kaja tena karudi vizuri kabisa. Kama nilivyokuambia, Harmonize kufanya naye kazi lazima uende dunia. Ndio kama away.
Na kwa hiyo goma litaenda mbali sana.
Nani alikuwa anamjua Bob Shmuda? Nani alikuwa anamjua Bob Shmuda zaidi ya mimi na wewe mitandaoni? Lakini kuna wale ambao watu ambao hawafuatilii muziki wa Kimarekani. Si ndio bana? Wakaja kutambua kabisa kumbe Bob Shmuda ndio huyo. Sasa Bob Shmuda kila anakwenda sasa mimi namfuatilia. Lakini kwa simfuatilii mimi. Lakini namfuatilia kwa sababu gani? Namfuatilia kwa sababu ya tajiri. Tumemuona kwa sababu ya msanii mkubwa. Hata BN. Mimi kwa simfuatilii sana, lakini sasa hivi namfuatilia kila anachokifanya namfuatilia sababu ya nini? Ameimba na msanii mkubwa. Kwa hiyo ukipata bahati ya kufanya collab na Harmonize au ukipata bahati ya kufanya collab na Burna Boy au ukipata bahati ya kufanya collab na Davido, hata kama ukiingiza sauti, mwisho wa siku wewe utakuwa dunia na kujua, si ndio bana? Kwa sababu tayari umefanya kazi na msanii mkuu na msanii mkubwa ambao wao wanamjua.
Na Chinga akosee kabisa.
Chinga ukimwona amepozi amepozi. Sio lava lava yule. Nimekuambia hata Mario, yani kuna watu wakiimba na Harmonize kila mmoja anakuwa na confidence. Sawa? Na anaimba kitu ambacho kinaenda viral. Yaani kuna watu wakiimba na Harmonize kaka na Mario. Sawa? Akina Chinga, umeelewa sijui? Tundamani akiwa na Harmonize anakuwa na confidence. Wale watoto wale sasa hivi wamepotea sasa hivi wale. Nani wanaitwaje?
Hao hao.
Unapunguza utamu. Unaitwaje wale?
Unapunguza utamu.
So wasikie sasa hivi washapepea. Na kisa cha kupepea nakijua. Dharau. Ndio maana Chinga amesema dharau. Ukipewa 100 shukuru. Sio unapewa 100 huku alafu unakwenda kuchukua 200. Why? Tunakuwa na msaliti. Chini. Harmonize akiacha kukutaja tu. Harmonize akiacha kuzungumzia. Harmonize akiacha kusupport, mjini uonekani. Wako wapi kanatoa? Sisi tumewasupport wametoka hapo wameenda uchafuni, wameenda kupiga show Mbeya. Kilichotokea nini mpaka sasa hivi? Kama viatu tulivyovaa chini. Sio t-shirt wala jeans. Vumbi tupo chini. Unasoma? Kwa hiyo wasanii lazima wawe na heshima. Ukitaka kila sehemu udambue dambue wewe, lazima ufeli. Lazima utulie na maisha ni kustick sehemu moja. Umeelewa? Leo ukiwa huku, ukiwa huku, ukiwa huku. Kwanza Mungu anakupa riziki sehemu hii, huwezi kuhangaika hangaika wewe kama inzi. Wakati unatakiwa utulie sehemu moja. Dharau iko mjini, dharau ndio ngoma bora sasa hivi pendwa.
Yeah. Walosema nitafeli leo wanansubiri feli, wana mafuta ya kidebo wameshindwa kupita sheli, wanalazimisha peni iwe penseli, wanajijua ni maboya, wanataka zamishe meli. Oe bana, ukitaka vitu vizuri kufuatilia mambo yote yanayotokea kwenye habari katika nchi yetu, lakini pia kwenye mziki na sehemu zingine tofauti tofauti, basi usiache kufuatilia PTV. Hapo unapata kila kitu, unapata burudani, unapata wasanii wakali kama sisi hapa, au sio? Yeah, usiache kusubscribe na kuifuatilia PTV baby. Sembo.